Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Babu Tale, MARIOO, lakini vile vile tuko hapa na PETMAN Wakuache. Babu Tale bwana, siku ya jana kwenye alipokuwa bungeni aliweza kuzungumza vitu tofauti tofauti kuhusiana na hawa wasanii ambao wanafanya muziki, na kitu ambacho aliweza kukizungumza Babu Tale, cha kwanza kabisa nimekwisha kukuletea ni kuhusiana na COSOTA kuweza kutoa mirabaha ambayo ilikuwa haipo sawa kwa wasanii wengine, kwa sababu Babu Tale akaweza kutolea mfano kwamba haiwezekani Kasimu Mganga apewe mrabaha shilingi 50,000 alafu Lulu Diva apewe 550,000. Kwa akasema ni kitu ambacho COSOTA sijui alitumia vigezo gani, na anasema nikiwapelekea pale TAKUKURU wanaweza wote wale wakakamatwa. Unaona bwana. Lakini vile vile tukaona Lulu Diva aliweza kumjibu kwamba mheshimiwa, ungeweza kutetea wasanii wako pasipo kuwakandamiza wengine, nadhani ungesaidia sana tasnia. Unaona bwana, kwamba ungeweza kuwatetea wasanii wako pasipo kuwakandamiza wasanii wengine, nadhani ungesaidia sana tasnia. Na Babu Tale hakukomea tu kwa Lulu Diva, akaja pia akatolea mfano kuhusiana na wimbo wa Mama Amina wa kwake MARIOO. Babu Tale anasema hivi.
Leo Mheshimiwa Spika, sijui kama sheria yako itaniruhusu kuimba, nitaimba hapa, waheshimiwa bunge waitikie. Mama Amina. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiimba hii nyimbo kama mtu akiitikia vile inavyopaswa, basi BASATA walikuwa wanatakiwa waitazame hii nyimbo na waifungie. Hawawezi kufanya hivyo kwa sababu hawajaimba msanii ambaye kwao hana maslahi naye. Mimi niseme leo Mheshimiwa Spika, sijui kama sheria yako itaniruhusu kuimba, nitaimba hapa, waheshimiwa bunge waitikie. Mama Amina. Mheshimiwa Naibu Spika.
So hayo ni maneno ambayo aliweza kuyaongea jana Babu Tale alipokuwa bungeni, na anasema kwamba BASATA wanakuwa wanafungia msanii ambaye wanaona wao wana maslahi naye. Kwa hiyo Diamond Platnumz wanamfungia kwa sababu wanajua kabisa huyu mwamba kuna kitu ambacho tunakitaka kutoka kwake. Unaona bwana. Lakini MARIOO ni msanii ambaye hana maslahi na BASATA, kwa hiyo anaachiwa tu aimbe nyimbo vyovyote vile ambavyo yeye anataka. MARIOO bwana hajakaa kimya, amekuja na kumjibu Babu Tale kwa kusema hivi.
Moyo unauminya, Mama Amina wewe unauminya. Nikarudia tena, wangu moyo unauminya, Mama Amina wewe unauminya. Alafu namuita kama kumlalamikia Mama Amina. Yani kama yani kwa nini unafanya vitu hivi? Kwa labda Mama Amina mwenyewe ndo aitikie. Lakini sidhani kama kuna uitikiaji mwingine wote. Yeah.
Unaona bwana. So MARIOO hayo ndo maelezo yake, lakini vile vile hajakomea tu hapo, akaja pia akaandika kwa kusema kwamba hii ni moja kati ya project iliyonipa nguvu na moyo wa kutoogopa kuwekeza kwenye muziki wangu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Maana hizi kolabo na hii video nilifanya kwa gharama kubwa sana na goma likaja likalipuka. Anasema thank you God and my fans. Sema kwamba new sound on the way. Unaona bwana. Lakini vile vile PETMAN akaja akaweka pale kwa kusema kwamba, akaja kuweka comment kwa kusema kwamba huwezi kumkanya mtoto wa mwenzio kabla hujaanza na wakwako. Kazi iendelee baba, leta goma jingine. So hapo ukiangalia PETMAN anasema Babu Tale hawezi akawakanya akina MARIOO wakati wakina Diamond Platnumz wao pia wanaimba matusi. Ndio maana watu wengine wanasema kwamba light kama wangekuwa wanaangalia swala zima la matusi BASATA, basi WCB Wasafi hakuna wimbo ambao ungebakizwa. Unaona bwana, hakuna wimbo ambao ungebakizwa. Huyu hapa akaja akasema kwamba Mwijaku akaja akajibu kwa kusema kwamba si sasa si ungemtagi mheshimiwa aje aimbe kitu lakini jamani alikuwa anaonyesha kwamba kiitikio, sasa ameandika kwamba kitu ki Anasema kwamba si ungemtagi mheshimiwa aje aimbe kiitikio vizuri. Anasema kwamba au ndio wivu kwa kuwa jana kaimba vizuri. Hapa mwingine akaja akasema kwamba BABUTALE njoo huku ameiposti tena. Eti njoo huku ameiposti kwa sababu kitu ambacho MARIOO amekifanya ni ameiposti hiyo ngoma. Unaona bwana Mama Amina. Sasa huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kweli hainaga ushemeji, leo ni maamini. Kwa sasa kwamba wabunge sasa mje tuitikie vizuri huku. Kwa sasa kwamba zamani nilijuaga wabunge kwa sasa kwamba unataka kumwambia nini BABUTALE? Sasa kwamba sawa hii iko food, iko chakula. Anasema lakini kwa kweli kabisa kwenye masuala ya kufungia wimbo WCB wanaonewa kwa kweli. Kwa mfano ule wimbo alioimba Harmonize leo na kutoto nina hamu ya kutoto, anasema kwamba nina uhakika angeimba DIAMOND Platnumz ingefungiwa, ila kwamba all in all kaza MARIOO unaupiga mwingi. Unaona bwana kwamba light kama ule wimbo wa Harmonize angeimba DIAMOND Platnumz basi ungefungiwa. Huyu akaja akasema kwamba kitu ya Zuchu mbona haijafungiwa, acheni makasiriko. Kwa sababu kwamba sasa kumbe wewe uko kishabiki zaidi, baki na ushabiki wako. Wewe umesikia wimbo gani mwingine tofauti na za WCB zimefungiwa hii nchi? Sasa kama mtasubiri imefungiwa kwa nini wakati kushuti kanisani ni mpaka Rosa Ree ameshuti kanisani tena akiwa amelewa kanisani na haujafungiwa? Je, huwa hawazingatii? Hapa mwingine akaja akasema kwamba hapa mwingine akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba hapo anamaanisha kama kufungia basi zifungiwe zote kwa haki, sio unafungia baadhi ya wasanii alafu wengine hawafungii, wakati kosa la, kwamba wakati kosa ni lile lile. Anasema kwamba inabidi wafuate haki. Wewe umesikia nyimbo ya nani imefungiwa zaidi ya WCB tu? Kwa mfano Rosa Ree ametoa video akiwa kabisa amelewa, na DIAMOND katoa video akiwa anampigia mtu simu aliyopo kanisani tu, nyimbo ikafungiwa. Hebu vuta picha ile nyimbo ya Harmonize nina hamu ya kutoa. Anasema kwamba na Nyegezi ya DIAMOND Platnumz, ipi inastahili kufungiwa? Kubali usikubali, WCB wanabanwa sana, lakini ndo hivyo washaiteka Tanzania. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.